Hello guys, mambo vipi? Hope mko poa. Tumekuja tena leo kwenye episode yetu nyingine ya The Raw Space Podcast na mko na mimi host wenu Gladness slash CwtGee. Leo tuna mgeni wetu atajitambulisha, ni Somo, na atasema jina lake, anafanya nini. Tutaendelea na mada yetu ya leo baada ya hapo. Karibu Somo.
Asante. Naitwa Somo Zai, natokea Buguruni.
Karibu sana Somo Zai kutoka Buguruni.
Ni Somo mwenye wali 104, wa kike 100 na wanaume 4.
Oh, wow.
Mashallah.
Mashallah, mashallah. Karibu sana Somo. Kwa hiyo leo tutategemea kujifunza vingi, wali mia moja.
Asante. 104, wanawake 100, wanaume 4.
Ehe. Wow.
Mashallah.
Kwa nini wanaume wanakuwa ni wachache na wanawake ni wengi? Wao wanahisi hawahitaji mafunzo ya ndoa?
Hilo ndo tatizo sasa.
Ndio.
Hilo ndo tatizo. Ni watu wachache sana wanaojua kama na watoto wa kiume ni lazima wachukue mafunzo.
Ndio.
Lakini unaweza ukaona ndoa nyingi hazisimami pasavyo kama hivyo.
Ndio.
Mtoto wa kike anapewa mafunzo, mtoto wa kiume hapewi mafunzo.
Okay.
Unaona? Kwa sababu kila kitu kina ustaarabu wake. Yaani katika maisha ya ndoa kila kitu kina ustaarabu wake. Kwa mfano, mwanamke kashafunzwa kwao. Anajua stara ya mume ni nini, namna ya kuongea naye. Kwa sababu ujue kuongea pia kuna stara, kuna namna ya kuongea.
Ndio.
Ninavyoongea na wewe tofauti nitakavyoongea na mume wangu, tofauti nitakavyoongea na shemeji yangu, tofauti nitakavyoongea na jamii nzima.
Okay.
Sasa vile vitu mwanamume kama hajui na yeye hajafunzwa, mambo yake ya kazini atayaleta nyumbani, mambo ya kijiweni ataleta nyumbani. Sasa utaona kama vile maugomvi yanakuwa hayaishi. Kwa hiyo ukiniuliza mimi ushauri wangu, basi wazazi nao wawashauri watoto wao wa kiume kabla ya kuingia kwenye ndoa, na wao wapate mafunzo.
Kabisa ni kweli. Ni kweli unachokisema Somo. Yaani kuna wanaume siku hizi wanazingua kidogo katika hayo mambo. Na nahisi watu wangekuwa, unajua kuna yale mafunzo ya kanisani labda watu wanafanyaga kwa sisi wa Kristo, wanahudhuria kanisani, wanafundishwa mwanaume na mwanamke, lakini kama mwanamke anapaswa kwenda kupewa extra mafunzo ya zaidi na labda somo kama hivyo, wengine sijui mama wakubwa, wengine sijui bibi nani. I think pia wanaume unachokisema ni sawa, wanapaswa, ni kitu ambacho tunapaswa sasa hivi tuanze kukimotivate, yani kukifanya kiwe cha kawaida kwamba watu waone wanapaswa kwenda kufundishwa. Sababu kuna hii mentality kwamba mwanaume yani anajua tu mimi ni mbabe, mimi ni nini, kumbe pengine angefundishwa mambo mengi yangefanya nini?
Yeah.
Yangepungua. By the way, naona tumeingia tayari ndani kabla hatujaanza vizuri.
Yeah.
Anyways, nataka utuambie kwa uelewa wako wewe.
Sawa.
Nitasema kwa uelewa wangu mimi. Kwa uelewa wangu mimi, ndoa ni nini? Kwa mimi ninaonaga ndoa ni kama uthibitisho wa watu wawili kwamba sasa sisi sasa ni mume na mke na tunataka dunia ijue na tunataka tuwe wote, tushare maisha yetu, moments zetu, tuleane, tusaidiane. Yani it's more of kama tu uthibitisho. Kwa sababu mimi naamini kabla mtu mpaka mjaingia kwenye ndoa na kukuoa, ule muda wa mahusiano, mpaka mnachumbiana na nini, asilimia kubwa mnakuwa tayari mshaishi kama mume na mke. Yaani vitu vingine, vitu vichache sana, pengine tu labda wengine wanabakizaga tu kuhamia nyumba moja, ila vingine vyote wanakuwa washavifanya. Siku hizi tunaona mpaka watu hadi mpaka wanafikia kuolewa wanakuwa hadi washa zaa na watoto. Kwa hiyo it's like watu wanakuwa tu ni kusema sasa, aya, tupo official sasa, tumethibitisha huyu ni wa kwangu, mimi ni wa kwake, lakini mambo mengi wanakuwa washafanya. Sasa sijajua kwa upande wako wewe, mtu akisema au ukisikia ndoa kitu gani unaweza ukatuelesha sisi vijana na jamii kwa ujumla kwamba kwa upande wako kama Somo ndoa ni kitu gani?
Asante. Kwanza kabisa watu tunatakiwa tuelewe au tubadilike au tujifunze.
Ndio.
Nikiwa na maana sasa hivi ndoa watu wamezichukulia kitu rahisi. Ndoa sio kitu rahisi hata mara moja. Ndoa Imebeba vitu vingi. Unapoingia kwenye ndoa, kwanza wewe jitathmini, na sio mwanamke tu, mpaka yule mwanamume. Je, nafaa kuingia kwenye ndoa
Mm.
eh?
Ndio.
Kwa sababu unavyoingia kwenye ndoa, alafu pia ni washauri vijana pia wa kike kwa wa kiume, haiwezekani wewe hujaolewa unaenda kwenye chumba cha mtoto wa kiume unafua, unampikia, unadeki, unafanya nini, unafanya nini. Hivi vitu ndio vinasababisha watu tuseme kwanza, unaweza wanamkosea Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna dini iwe Muislamu iwe Mkristo ambayo inakubali mtoto wa kike kabla ya ndoa unaingia chumbani kwa mwanamume unamfanyia zile shughuli zote kwa boyfriend, shughuli zote ambazo anatakiwa afanye mke unazifanya wewe.
Kwa boyfriend.
Ndio utakuta watu wanalia na mapenzi vipi?
Mm.
Wewe ulifua, uliosha vyombo, ulifanya nini, ulimpikia na hayo mengine yote ukafanya, lakini wewe sio mke wake.
Mm.
Atakapotaka kuoa sasa ndo anaenda kuoa mtu mwingine. Ndio maana unajikuta watu sasa hivi, oh, mapenzi wanayachukia. Hapana, wewe yani wewe mwenyewe kwanza ulijiandaa vipi na hayo mapenzi? Unaona? Ndio maana sisi zamani kabla ya kuolewa kwanza, unajua kuna time mwanamume unaweza kuwa humjui, hata familia tu akwambia pale nyumba ile kuna mtu anataka kuoa na hivi na hivi, japo mimi sijafikia huko, lakini pia si nimefunzwa ninajua, unaona.
Mm.
Kwa hiyo yule mwanamume unaonana naye labda siku analeta barua au anafanya hivi, lakini watoto wa sasa hivi anajiozesha kwanza mwenyewe, anahamia kila siku, anaenda asubuhi, mchana, jioni.
Mm.
Mwanamume sasa atakuwa na wewe saa ngapi?
Kwa hiyo unatushauri tukiwa na
Na mahusiano
boyfriend hakuna kufua, hakuna kupika, afanye shughuli zake mwenyewe.
Hapana, hivyo vitu utafanya ukishakuwa umeshahalalishwa, umeolewa, uko ndani ya ndoa.
Sawa. Sasa somo shida yao moja, unakuta ukimwambia hivyo na wao watakujibu, watakwambia basi na sisi hatukutunzi, hatukupi chochote, hatukununulii chochote kama wewe ufanye hivyo.
Ehe, Ehe. Sasa hilo limekuwa tatizo pia.
Mm.
Kwa nini akuhudumie na sio mchumba wako? Kwa nini akuhudumie haja kutolea barua? Huduma za kuhudumiwa huwa zinakuja mtu kasha kutolea barua, kasha kutolea mahari, ndio yule mchumba yuko rasmi kukuhudumia.
Okay.
Sasa wewe leo unaacha kufanya kazi, unaacha kuwa na kitu chako ambacho umejifanyia, kwa mfano mjasiriamali, unataka moja kwa moja mwanamume akuhudumie.
Mm.
Ndio unawakuta watoto wengi wanakuwa na tamaa. Ndio unakuta hichi kitu kinavunja sana ndoa, kwa sababu anaingia kwenye ndoa akiwa tayari, na sasa hivi imeingia mambo haya mashughuli kila siku kila siku.
Mm.
Mtu anataka ile sare, mwanamume wake amkatie pochi nini. Na wanawake tuna staili nyingi za mavazi, kila siku nguo zinatoka mpya, kila siku nguo zinatoka mpya.
Mm. Mm.
Sasa unakuta msichana anataka kila toleo awe nalo, halafu hajaolewa, halafu hana kazi, unategemea nini kitatokea?
Mm.
Unaona? Kwa hivyo kwanza msichana watafute kazi wafanye kazi, siku hizi nyingi, wafanye biashara.
Kabisa.
Yaani hadi anaingia kwenye ndoa, yeye pia awe na namna ambayo anaweza akatengeneza kipato chake kidogo, asimtegemee tu mwanamume kila siku.
Mm.
Kwa mfano, kutakuwa kuna mfano hata simu zinatoka za bei ya chini na bei ya juu.
Mm.
Mume wako atakuwa na uwezo wa kununulia wewe kiswaswadu au Infinix. Wanakwambia Infinix ulimwengu wa wanawake.
Mm.
Yeye atataka iPhone. Kwa hivyo kama yeye angekuwa na biashara zake, mume wake atakama mimi na uwezo wangu wa kununulia simu ya kiasi hiki, pesa yangu hii hapa. Lakini kwa kuwa na wewe unafanya biashara, utaambia mume wangu na mimi hela yangu hii acha niongeze nikachukue simu ambayo naitaka mimi.
Mm. Mm.
Ndio utakuta mtoto wa kike yuko ndani ya ndoa ana mahusiano hata mara tatu mara nne. Vitu tunaviona, kesi hizo mimi nazipokea. Unaona? Kwa hiyo tubadilike, mabinti wabadilike na wazazi pia wabadilike, ambao wenye mabinti nyumbani na wana vijana pia.
Mm.
Mwenye binti amwandae mke mwema baadaye, yani amtengenezee msingi, kwa sababu ujue mtoto mzazi anavyokuletea somo kwanza, somo wa kwanza, kila siku nasema somo wa kwanza ni mzazi wake pale nyumbani, kwa sababu usikia kuna namna ya kula, kula nako kuna stara ya kula, kuna stara ya kuongea, kuna stara ya kusalimia, kuna stara ya kumtazama mtu mkutana naye njiani, unamwangaliaje?
Mm. Mm.
Wewe mke wa mtu unamwangaliaje mtu? Kuna namna ya hivyo. Kwa hivyo kama una mtoto wako nyumbani, basi kaa naye chini. Kwa mfano sisi mtoto wa kike na mama utakavyokuwa naye, unaona hii glasi, kuna namna mimi nikikupa maji, yani ukiomba tu maji nikikupa.
Mm.
Kwa mfano somo kama mimi nikija kwako ukinipa maji, namna utakavyonipa nitajua huyu kafundishwa au hajafundishwa.
Jamani, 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 jamani.
Yeah.
Ah, kasheshe.
Yaani unamkuta mtu anaongea na shemeji yake kama anaongea na mume wake.
Mm.
Unamkuta mtu anaongea na rafiki zake kama anaongea.
Sauti kubwa, mikelele, kama kuna ugomvi, kama kuna nini, anaongeleshwa shemeji.
Shemeji anaongeleshwaje somo?
Kuna namna shemeji anatakiwa aongeleshwe na kuna namna mkwe anatakiwa pia aongeleshwe.
Aongeleshwe
Kwa hivyo vitu ndio watafute walimu sasa.
hivi somo? Hivi sifa za kuwa somo ni nini? Mi nataka leo tuambie, maanake siku hizi jamani, unakuta mdada hadi binti mdogo anakwambia yeye somo.
Kwanza kabisa ili naomba baadhi ya watu waniwie radhi. Kama kuna mtu nimemkosea, nimemkwaza atakayesikia hichi kipindi, basi naomba nisamehe. Somo kwanza, unapokuwa somo lazima kwanza mwenyewe ujijue na sifa ya kuwa somo. Sifa ya kuwa somo, uwe una ndoa yako. Yaani sio ndoa tu, uwe na ndoa yako ambayo imekaa, imetengamaa, imeshikamana. Sisemi kama haupitii vitu, kuna namna vitu unapitia kwenye ndoa, lakini kama somo umevichukulia vipi? Kama somo umevumilia. Mimi mashallah na ndoa yangu moja ninayo hiyo hiyo na nitakufa nayo hiyo hiyo ndoa moja. Unaona? Kwa hivyo awe ana ndoa, halafu pia
Sio hujaolewa, huna mume au umeachika, umepewa talaka, unakuja kutufundisha sisi, unatufundisha sisi, unatuambia wewe ni somo.
halafu masomo wako wengi.
Sio kweli.
Masomo wako wengi, lakini pia na sisi masomo tujitathmini, kwa sababu ndio utakuta sasa hivi vitu tunakosa kuongea kwenye vipindi, matokeo yake unakuta tunaharibiana. Kwa sababu kuharibiana vipi? Sasa hivi hata ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii utakuta somo anaenda ukumbini na vitu ambavyo yule mwali anatakiwa afundishwe chumbani, anafundishwa ukumbini hadharani. Unaona vile vitu kwanza binafsi vinanikera sana, kwa sababu kuna namna wewe unaona aibu. Kuna vitu ambavyo huwezi kuvifundisha hadharani, unamfundisha mwali wako ndani, akifika pale wewe unatoa tu maelezo, hata ile ndundu huwezi kuifungua kwa sababu ukifungua ina vitu vile vyote yenyewe mtaona sahani, bakuli, kikombe, lakini vina matusi kwa sababu vina maana vile.
Kuna mpaka sahani jamani, vikombe.
Kila kitu kina maana yake, kila kitu.
So, kwa hivyo hiyo sahani, vikombe, nini, sio kwamba vya vyombo vya kulia chakula, vina shughuli.
Kila kitu. Ndo maana yake. Ndo maana yake.
Somo kama somo. Okay, sasa nataka utuambie leo somo. Wasichana wakishaolewa, tumeshasema jamani, kabla hujaolewa, hujatolewa posa, yani hujapewa at least basi hata pete ya uchumba, marufuku kufanya kazi za mke kwa mwanaume. Usipike, usimfulie, usifanye nini. Unaweza ukafanya hivyo vyote na kama alivyosema somo, ndoa huipati.
Asikuoe, mke wake huyo yuko pembeni, yani anakutizama tu kweli. Kuna watu anafua, anafanya kila kazi. Yaani mwanamume akirudi kama vile kaoa wakati bado hajaoa. Ndio hao unakuta wasichana baadaye anakimbia kujinyonga, kunywa midonge, kufanya, lakini alitaka yeye. Wewe ulianza kumfundisha vile vitu bila kuwa unajua kwamba wewe ndio mke wake au wewe sio.
Na anaweza kaenda kaoa mke ambaye hata hajawahi kumfanyia hicho chochote, hajamfulia, hajamnini.
Ndio. Sasa yule utakuta, ili tuliweke wazi tusamee kidogo, utakuta anayeenda kumuoa sasa, anaenda kuolewa ndio yule binti ambaye alifunzwa na wazazi wake kabla ya kupelekwa kwa somo. Kwa sababu wewe ukiniletea mtoto ambaye kakashapinda, usitegemee mimi ndio nitakunyoshea. Mimi nita play part yangu tu ninavyotaka kama somo nifanye nini, maana ndoa ni nini na hivi na hivi, kwa sababu sisi hatufundishi kitu kimoja, tunafundisha vitu vyote, usafi, kila kitu.
Okay.
Binti anafundishwa kupika, kila kitu anafundishwa, anafundishwa mpaka namna ya kuishi na majirani.
Okay.
Anafundishwa kila namna ya kuishi hata na majirani. Kwa hivyo kafundishwa na mzazi wake, halafu ndo naletwa mimi. So wewe kakushinda, sasa tumtafutieni somo, huyo atanyoka, huyo mtoto hatonyoka hata siku moja. Kwa sababu nyumbani.
Kwa hiyo somo unaanzia nyumbani. Kama tabia zako mbaya, hata somo wafanyeje?
Ndio maana hata siku zile kwenye kipindi changu nilisema kabisa, wazazi kwanza, wewe mzazi ndio somo wa kwanza, alafu ndio unampelekea yule somo ili amalize vile ambavyo wewe kama mzazi mtoto huwezi kumtobolea kabisa, wewe si mzazi wake, huwezi kwenda ndani kabisa.
Okay.
Lakini hivi baadhi mtoto wako unamwambia, unaona watoto sasa hivi, wewe mgeni umeingia, umekaa sebleni, mtoto hakujui anatoka alikotoka, na sio mdogo, binti tu mkubwa anakuja pale tayari kashasimama, anasalimia, anawasikiliza maongezi yenu, anafanya hivi, anafanya hivi. Yaani pale pale tu wewe unajua hivi sio vizuri. Na kama una mdomo vizuri unaweza kumwambia wewe mtoto wakubwa tunaongea, toka nje. Hasa ndo soko wako, ndo unabakia kimya unaangalia. Ndo kama ulikuwa unakunywa soda wewe ukigeuka kashachukua kanywa, ndo nini? Kwa hiyo pale inaonekana hata ile familia haina maadili kama unavyotaka. Kwanza maadili yaanzie nyumbani, alafu ndo mpeleke kwa somo.
Ndiyo. Sawa sawa. Somo, naomba utuambie, siku hizi kumekuwa na hili swala La watu, tena kwa wewe ambaye umetoka mazingira ya Uswahilini utatuambia.
Bogoroni.
Ehe, yani watu wameifanya imekuwa kawaida kupeana talaka. Tena kama kuna stori zingine unakuwa unasikia mtu kabisa anaifanyia talaka sherehe, yaani kwanza anaiomba, eh? Yani anaiomba, anaenjoy, anaicelebrate, anavyoipokea, anavyosijui fanya nini, yani anafanya mpaka shughuli, anachangisha michango, anakodi ukumbi. Yani imekuwaje sasa hivi? Mimi naweza nikatetea upande mmoja kwa wanawake ambao wanakuwa pengine walipitia mambo magumu katika ndoa na watu wabaya, ni haki yao kucelebrate kwamba sasa nimetoka huku jamani, huku kulikuwa kuna 1 2 3, nimeondoka. Lakini sasa yani najaribu kuwaza kwa nini imekuwa ni kwa asilimia kubwa, and I feel like sometime unaweza kukuta hata huyu mwanamke ndo amezingua, anaachana na mume wake, sababu kuna wanaume wengine ni watu wazuri, sio kwamba wote ni wabaya. Leo nimewasikia wanaume. Sasa inakuwaje yani mtu yani kwa nini ni kawaida sasa hivi watu kupewa talaka? Na kwa nini sasa hivi inakuwa kama ni yani, mi zamani kwa najua talaka ni aibu, yani it's shame.
Yaani kwanza hilo swala unalosema lipo. Leo Jumaa ngapi? Nafikiri ni Jumapili ile. Haikutokea mbali, ni mtaani kwetu tu. Tumeletewa vijora vinauzwa 10,000 10,000. Nikauliza kijora hiki shughuli ni ya nini? Shughuli ya kupokea talaka.
Hata kupewa hajapewa.
Sisi Waislamu kwetu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu talaka ni chukizo. Ndio maana hata dini imeruhusu ikibidi ombeni talaka, kwa sababu hatuwezi kusema labda yule kakosea sana, kwa sababu hatuwezi kujua alikuwa anapitia nini ndani ya ndoa, mwanamume alikuwa anafanya nini, kwa sababu ndoa ina siri na ndoa ina vitu vingi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wanaume pia wana kero. Kuna mtu mwingine sasa kuvumilia ile anakuwa anashindwa, lakini sawa, ndio ufanye shughuli eh?
Hawezi.
Talaka zamani ni aibu, ukiambiwa unapewa talaka unajifungia, unalia. Sasa hivi watu talaka wanaikolia ukumbi, talaka wanaiendea bichi, talaka wanaikatia keki, talaka wanaikatia sare. Na sio siri, nimeona imetokea wiki iliyoisha tu hiyo, unaona mpaka sare imekatwa, mziki umekodiwa na keki ilikuwepo usiku wa kupokea talaka.
Mpaka sare na bado hajaipokea hapo.
Kaiomba tu hasa, hata juu atapewa au hatopewa, lakini kaiomba talaka, lakini na sare kakatisha kwa sababu ya talaka, usiku wa kupokea talaka.
Na upande wa pili
Ehe. Na huyo mchumba mwenyewe kwa yule ambaye anataka kwenda kumuoa, naye kule alikuwa na usiku wa kumpokea mume, naye pia alikata sare.
yaani kwa hiyo hapa kuna mume
Anatoa talaka, mwingine anasubiri kuolewa yeye.
na wote wanafanya shughuli.
Lakini mimi kwa upande wangu naona ni ulimbukeni tu, ulimbukeni na haya mambo yalioingia sasa hivi, mtu yani anashabikia mambo ya dunia sana, watu wanasahau kama kuna Mungu. Unajua sasa hivi
Sasa huyo mwanaume naye kwa nini anakubali hayo mambo? Mimi ndio maana nasema wanaume ndio wana matatizo. Wewe mwanaume unaona wanawake zako mara huyu sijui sherehe, yani ni control. Yani kwa nini wanaume siku hizi hawawezi kucontrol na wanawake? Unajua wanaume hawawezi kucontrol tena wanawake sasa hivi.
Kwa hiyo mwali wangu kwenye kipindi lazima mwanamme awepo na aambiwe.
Hawatuwezi. Yaani wewe kama mwanaume basi sawa, tuseme huyu wa huku ndo umemshindwa, ndo mnaachana. Huyu unaenda kumuoa, kwa nini unaruhusu afanye hayo mambo yani?
Ehe.
Yani it's like wamepoteza ile tunaita masculinity, yani wamepoteza ule wanaume wao. Unajua mimi hata sasa hivi nikitaka kuwa na mahusiano labda na mtu, mimi napenda mwanaume ambaye ana ule wanaume, yani mwanaume ambaye yani naweza nikamuogopa, yani kwamba nikitaka hata kufanya kitu nasema bebi akijua, unajua zile, au unataka kwenda hata sehemu, mwanaume wako anaweza kukwambia no, hamna kwenda hapo.
Mm.
Kwanza yeye mwenyewe haogopi kukwambia. Lakini sasa unakuta yani upo na mahusiano na mwanaume, yani chochote unachomwambia anakubali, hana sauti, lipo lipo tu.
Mm.
Sasa kama hivyo mwanamke anaenda kusiku kata sare, sio ya kukupokea, hata divorce hujatoa.
Mm.
Yani na I think pia wanachangia wao kukosa ile sauti ile, na sijui ni kwa nini inakuwa hivyo.
Ehe, kama utanielewa mwanzo nimekwambia kwa sasa hivi hata mwanamume akiwa ndani ya ndoa anavyotaka, hata akiwa yani mtu mzima tuseme, kama hata hapo mwanzo kwenye ndoa zake labda zilivunjika mbili tatu, ajaribu kupita hata kwa walimu wa dini, aidha msikitini au kanisani, apewe na yeye mafunzo Huenda humo ndani hawasikilizani kwa kitu kidogo sana.
Ndio.
Unaona, mwanamume anaenda hivi, mwanamke anaenda hivi, kwa sababu mwanamke unaweza kuona labda yeye kafundishwa, japokuwa sio kila unayemfundisha atashika mafundisho. Mwingine unamfundisha kwanza, unajua tunakutana na vitu vingi, unaweza ukaletewa binti hapo, yeye mamake akawa anajua yule binti ni mdogo, hajui chochote. Lakini wewe unapoanza kumfundisha binti akawa anakukata juu kwa juu, hiyo najua somo, hiyo najua, hiyo najua. Ndio watoto sasa hivi jinsi walivyo.
Na tumetoka kuongea last week katika episode yetu iliyopita, tulikuwa na kaka hapa.
Eh. Mm.
Hata kaka akawa anasema, akawa anatuambia wasichana siku hizi punguzeni ujuaji. Mimi jamani nisha kufundishwa nikaambiwa hata ule muda upo chumbani na mpenzi na mume, punguza kujifanya unajua sana.
Mm. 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 Mm.
Raha mtoto wa kike ufundishwe. Yaani unampata yule mpenzi wako ile kujisikia kwamba kumbe.
Sasa. Mm. Eh.
Lakini sasa unakuta hapo usiniweke hivyo mguu utaniumiza.
Eh. Mm.
Nini? Sasa ndio hiyo, yani ujuaji, yani kwamba tunajua sana.
Mm. Na hiyo ni mbaya, ndio maana unafundishwa hata kama unajua, ukiulizwa unajua, sema sijui, ili upate maana zaidi, kwa sababu hakuna kibaya hakuna ubaya kabisa, kwa sababu wewe ukinipa maana yako, ndio maana unaona na somo, kuna somo wanaweza kukufundisha hata watano, masomo hata wanne, kwa sababu kila somo ana somo yake.
Sijui.
Ndio maana utakuta glasi ina maana hata tatu hata nne, kwa sababu kila somo kafundishwa na mtu mwingine. Kwa hiyo sio vibaya wewe ukiambiwa hii ni glasi ukasema unaijua kama ni glass, ukasema naona kama glass, lakini ina material gani, ili mradi akakuongeza vitu ukapata kujua vitu zaidi. Lakini wewe unaambiwa tu hichi kitu na hiyo naijua, hiyo naijua, inaijua, vitu vili tofauti.
Wapunguze ujuaji.
Sasa hivi watoto wamebadilika sana, watoto wamebadilika sana. Na kitu kingine hapo cha kushauri, uwe ndani ya ndoa, usiwe ndani ya ndoa, au unataka kuingia kwenye ndoa. Mimi nachoshauri watu, kwanza wawe wana vitu vya kuwafanya wanaume wawe ni sababu ya kurudi kwenye ndoa. Kwa sababu
Tupe somo. Somo unatuambia jinsi ya kumtuliza sasa.
hakuna kwa sababu ujue hakuna mkamilifu kwamba wewe ndo hautachitiwa. Iweke tu hiyo kama kuchitiwa kuko pale pale. Lakini je, ana sababu ya kutoka nje? Je, atabaki huko nje au atarudi ndani? Kwa hiyo wewe una vitu, wewe uwe mbunifu, uwe una vitu ambavyo yani mume wako hata kitoka nje aseme, yani yeye akirudi sasa ndo akurudia tena zawadi akurudia, mimi nilikuwa na aseme kabisa nilikuwa na sababu gani mimi ya kutoka nje?
Tuambie hivyo vitu, tuambie.
Mbona kama ndo nimeenda kujichafua? Mbona mke wangu hivi vitu yani anavijua na kupitiliza? Kwa hiyo sisi tujitahidi na hilo, kwa sababu huwezi kutembea kila wakati na mwanamume au ukamzuia akakosa kuchiti. Atachiti, lakini je, atakapoenda kuchiti kule ataona sawa na huku? Maana yake atachiti akatakuta kule vitu viko ovyo, atarudi hapa hapa. Ndio maana wewe hata usimchunge, wewe muache, lakini atarudi kwa sababu wewe utakuwa una sababu za kufanya arudi. Wewe usiwe sababu ya kufanya atakapotoka nje aende moja kwa moja. Kwa mfano kama hivyo, kupika, usafi, kila kitu.
Hebu tuambie.
Yaani usafi wa nyumba.
Lakini somo unaweza ukapika akatoka.
Sikia, ndo tunakuja. Ndio maana nimekwambia unaweza ukafanya kila kitu. Mwanamume ni kama baadhi ya wanaume ni kama huruka yao. Utafanya kila kitu na atatoka. Na kuna baadhi anaweza kukwambia kabisa, wewe sio mama yangu mzazi, siwezi kukaa na mtu mmoja. Hivyo vitu vinatokea. Lakini wewe uwe na sababu ya kumfanya akukumbuke. Isiwe wewe sasa ndo sababu ya kufanya ile mbona kule kwenye mambo yalikuwa ovyo. Kama hivyo ulivyosema, kupika, usafi wa nguo, mwili, wewe na mume wako wote usafi.
Hapo kwenye usafi wa mwili hapo.
Lakini pia mimi nasisitiza jamani, watu wajue kuoga. Watu wanajimwagia maji hawaogi. Tuoge jamani. Yaani hii kuoga ina maana kubwa, sio kuchukua sabuni, mashampoo. Sasa hivi masabuni yameingia mengi ya kisasa, unaoga kweli?
Eh.
Tujifunze kuoga. Unajua watu wengi hawajui kuoga.
Kuoga kwa hiyo tunaogaje? Hebu tufundishe kuoga somo.
Tunajimwagia hapo, tunajimwagia maji. Ndio hivyo sasa, mtu atakataka nimfundishe ndio tutakapofundishana, kwa sababu mambo mengine yanakuja kwa upana zaidi.
Okay.
Lakini tuoge.
Kwa hiyo kuna namna za kuoga somo. Kuna namna za kuoga.
Kuna namna za kuoga mwali wangu, sio kujimwagia maji, lakini kuna baadhi ya watu wanajimwagia maji. Sasa mwanamume wako atakapotoka nje akakuta mtu anayejua kuoga, so hivyo, so kuoga umetakata mwili, uko safi, na mtu akikuona yeye mashallah, huyu yuko safi kweli.
Okay.
Lakini mwanamume kama ni mume wako au ni mpenzi wako, akija anagundua wewe hujui kuoga. Kwa hiyo tujue kuoga. Kuna namna ya kuoga, kiukweli tujue kuoga, kwa sababu
Kasheshe.
unakuta hizo kesi ziko nyingi.
Mm.
Mimi nimewahi kuletewa na mtu ambaye yupo kwenye ndoa, atanisamehe kwa sababu sitomtaja jina, yupo kwenye ndoa miaka 9 na ni mfanyakazi, anafanya kazi hospitali na ana watoto watatu.
Mm. Mm.
Kwa mujibu nilivyokuwa nimepigiwa simu kwa kile kilio alichokuwa analia kwamba somo naomba nifundishe, naomba nifundishe, maanake tulielewana usiku, tulikubaliana usiku na asubuhi akawa tayari kashafika nyumbani kwangu kwa ajili ya kufundishwa. Nikagundua hichi kitu yeye kimemuuma sana, kwa sababu inaonekana tangu alivyoolewa mume wake alikuwa hajawahi kuchiti.
Okay.
Inaonekana tangu mume wake alivyooa hajawahi kuchiti, au na kama alikuwa anachiti alikuwa anakutana na watu ambao wa design yake yeye. Kwa hivyo mwanamume alivyochiti akaenda kukutana na mtu ambaye kidogo mashallah, akagundua kumbe kule nyumbani kwangu mimi kuna vitu vingi nanyimwa kwa sababu ya hili.
Okay.
Mwanamume yule hakuishia pale, alimtamkia ule ule usiku, bwana wewe nawe kajifunze bwana, kajifunze bwana. Ina maana ndio vitu vidogo vidogo kama hivi. Sababu yeye kila siku anaoga kwa sabuni nzuri, shampoo sijui nini nini, lakini ndo haogi. Tujifunze, yaani kuna kuoga na kuoga. Je, nyinyi mnaoga au mnakoga? Kwa hiyo kuna namna kujifunza hapo. Kwa hivyo alivyokuja, alivyonipa hivyo vitu, Mashallah, karibu, kwa sababu ingekuwa labda ni kipindi kile cha usiku na nini na nini tungeelekezana hapa, lakini hichi ni kipindi ambacho kinaenda na siku hizi kama unavyojua.
Mimi nataka nije nifundishe kuoga. Sawa sawa. Kwa hiyo watu wajifunze kuoga bwana. Sio wanajimwagia mwagia.
Kuoga, mimi nawasisitiza kuoga. Tusijimwagie, tuoge.
Tusijimwagie tuoge.
Tuoge, tusijimwagie, tuoge.
Tuishi na hilo, clock it. Sasa somo, kuna hili swala moja. Mimi kuna vitu vingine kwenye maisha ambavyo nimejifunza mwenyewe, maisha yanavyozidi kukua mkubwa, yanavyozidi kukutana na watu tofauti. Nimekuja kugundua baadhi yetu sisi wasichana, leo watanisamee wasichana, nimewageuka. Baadhi yetu sisi hatujui hata, hatuna ule utii, hatuna ile heshima. Unajua, katika observation zangu nimekuja kugundua wanaume wengi hata the way unavyoongea naye wao inawaplease. Unaweza ukakuta mtu anakupenda tu kwa sababu unamheshimu. Yaani hata hauna mambo mengi, yani sijui hauna labda shape, sijui ndo wanasema sijui shape. Ile tu heshima yako kwamba kuna muda hata kwenye mimi nishakuwa mkorofi, yani unakuta muda hata nabishana na mtu unampa mineno hiyo. Zamani kwa nachukulia bwana unaona, lakini baada ya kuja kuendelea kuishi na watu tofauti, kukutana na watu tofauti, kukutana na wanaume ambao wanajielewa, wananielekeza, bwana wewe huwezi kuongea na mwanaume kwa staili hiyo.
Sasa.
Nikajifunza kwa hata kama tumepishana nina ile tone. Unajua watu hawajui hata kuna hadi tone, yani kwamba tumekosana ndio. Mi bwana mi sipendi, yani deka, unajua zile. Sasa naomba leo unisaidie. Mimi nikiongeaga wananiambia wewe sijui nini. Unisaidie leo. Hebu wafundishe hawa watoto wa kike jinsi ya kuongea na wanaume zao. Hata kama ndo unataka ndoa au ndo mume wako tayari ndo unajiona ushafika, ndo ushaolewa, uko ndani, hakuna siku kama hivyo kwamba hakuna wa kukutoa, labda una hivi na hivi. Lakini je, vitu gani hivyo vingine vidogo vidogo kama unavyoongea naye, kama unavyomfanya nini, tuvifanye na tujifunze zaidi, ambavyo sasa we kama somo katika watu uliokutana nao na kesi zako umeexperience kwamba pengine wasichana wa siku hizi badilikeni, msifanye hivi, mfanye hivi.
Kwanza kabisa mimi naomba kwa wasichana ambao wanatusikiliza sasa hivi au wanatuona, wawe wavumilivu kwenye mahusiano.
Ndio.
Mahusiano yana vitu vingi, wawe wavumilivu, na ndo kama nilivyosema, unapofundishwa kuna sauti ya kuongea na rafiki na mpenzi na mzazi. Lakini sasa wewe kitu kidogo tu unakuja juu.
Na mume.
Hata kama mwanamume huyo anakupenda vipi, atakuchoka tu. Yaani hata kama mwanamume anakupenda vipi atakuchoka, kwa sababu watu wengine anaolewa kama unavyosema kwa kauli yake tu, mimi nampenda yule bwana mstaarabu sana.
Okay.
Hata kama umemkosea hawezi kuongea hivi tu juu juu, lazima ataongea kwa stara. Kwa hiyo wajifunze kuongea na wanaume zao. Angalia sauti yao. Unaambia wanawake tuna sauti 21, mashallah. Kwa hiyo walitutofautishia hapo sauti 21. Mimi naongea hapa sio nitakaoongea na mume wangu. Na mume wangu pia naongea ninavyomkaribisha chakula sio nitakayoongea naye wakati wa kulala. Kuna sauti 21 pia hivyo hivyo, na wakati namuomba msamaha pia sitotumia sauti hii. Unaona? Kwa hiyo mabinti
Kwa kuna sauti ya kumkaribisha chakula, sauti ya kulala, ya kuombea msamaha, ya kuombea hela vipi?
na ya kuombea msamaha. Mashallah. Hiyo ya kuombea hela ndio usiseme.
Hiyo
Kuna namna unaweza ukaomba hela hata kama hana, yeye ataenda kukopa aje akupe.
Somo basi, inabidi siku nyingine ukija utufundishe sauti ya kuombea hela hiyo. Hiyo ndo yenyewe hiyo.
Mashallah. Inshallah.
Hiyo tunaitaka hiyo.
Inshallah. Tutafundishana hiyo. Alafu Tulizungumzia usafi. Sasa hivi unajua mambo mengi yanaenda, mwanamume unakuta unaweza kuona tu mwanamume anasimulia, mimi yule bwana nilikuwa naye kwenye mahusiano miaka miwili mitatu, lakini yani ana harufu fulani.
Sasa hapo ndo tulikuwa tunaenda hapo. Sasa Fredi, utakati hapo, tunaingia sasa kwenye swali. Utakati kidogo hapo, sawa? Tunaingia kwenye swali. Jamani, sasa tunaingia kwenye kipengele chetu cha Raw Confession. Tutamuuliza leo Somo swali kidogo, atatuelezea, atatuambia na atatushauri tufanye nini. Somo, nimekutana na malalamiko bwana. Nimekutana na malalamiko, vijana wanasema jamani, wasichana sasa hivi kama hivyo ulivyosema, watu wasafi juu, ndani kuna kasheshe. Sasa unakuta wakaka wanalalamika kwamba mdada unamkuta msafi, amevaa vizuri, pengine hata ananukia perfume vizuri, lakini sasa ukishafika kwenye yale mambo, yani kisamaki. Sasa ukirudi kwa wadada nao ukiwauliza, ukiongea nao wanakuambia wengine, mimi sijui kwa nini inakuwa hivyo. Unaona, sijui kama sina wanaume wengine, labda na mwanaume huyu huyu mmoja, nimetumia labda hata dawa za hospitali. Siku hizi kuna hata zile dawa zingine mpaka watu wanazitumia, wanabidi waingize wazinini, lakini mtu bado anakuwa anafanya nini, anapata au anapona kidogo, anakaa siku mbili, inarudi tena.
Inarudia.
Sasa hiyo inakuwa vipi? Yaani sasa wanalalamika hawa kaka zetu, jamani, mna visamaki wengi wenu, yaani huku unakuta mtu mkifika tu kwenye naniliu hapa.
Ndo vile vile tunavyosema nini usafi.
Sasa usafi wasafi Somo.
Ndio tunaongelea usafi. Mtu unamwona msafi kaoga kafanya kila kitu, lakini kuna vitu viwili hapo. Hapo kuna maradhi na mtu ndo kama hivyo tu unasema yeye mwenyewe, mtu mwingine anajikuta tu yuko hivyo. Mtu anatumia dawa, hata kwanza tunashauriwa asipende sana mtu kuingiza sana vitu huko, akajua labda vile ndo anafanya usafi au vipi. Unaona?
Ile haipaswi eh?
Kama kuingiza sana vitu huko hapana, hata kama ndo unataka kujisafisha mwili, kuna namna unafanya jinsi uwe msafi, lakini
Mimi najua kule hutakiwi kuingiza hata saa kusafisha. Mimi kwa jinsi ninavyojua, mtaniambia mimi labda sijui ndo digitali, ila mimi najua kule chini ukisafisha upasi kuingiza kitu chochote ndani. Mimi ndo hiyo imani yangu ninavyoamini. Sasa lakini kuna mjini huku mitandaoni tunaambiwa tuingize tu.
Ndio. Ndo hivyo sasa tunarudi pale pale kwenye mada kwamba sasa hivi mitandao inatuongopea. Ndio maana nikamwambia vitu vingine wasifuate sana mitandao. Ndio maana nimesema hii ingekuwa tunaenda live, yani tunataka vitu vyetu kuviweka wazi, tungeviweka wazi. Kujisafisha vile sio lazima uingize kitu ufanye hivi. Kuna namna yani kuna namna unakaa vile ulivyoumbwa, vile unavyoenda kukaa, mfano unaoga, kuna staili unaikaa kule, uchafu wako wote unatoka bila wewe kutia chochote. Kama mtu akishinda hivyo, basi mwingine atafute karafuu. Unaweza ukawa unachemsha karafuu unaogea, unaweza ukawa unachemsha
Unaogea tu mwilini, sio unakunywa.
huogi mwilini, huogi mwilini. Unaweza unachemsha ile karafuu. Ukishaichemsha karafuu, utakavyokoga ukishamaliza, kwa sababu ile kwanza inawasha, mtu asije akaninukuu vibaya akaenda kujimwagia. Mfano unavaa tu nguo yako hata vile mfano kanga, afu unakalia kwenye ndoo yenye yale maji, upate ule uvuguvugu kidogo kwa dakika zako 5 au ngapi, mvuke.
Ah, mvuke.
Unaona ile inasaidia pia kama mtu ana tatizo hilo linaisha.
Okay.
Mtu akikosa hivyo, hata unaweza ukachukua ndimu na hiliki, ndimu zile za maji ukakatakata ukachemsha pamoja na iliki ukatumia kunywa.
Okay.
Pia inasaidia sana hiyo. Watu wengine ndio jinsi tu walivyo tu, wanakuwa wana uchafu, wanakuwa na hiyo kisamaki.
Harufu.
Na watu wanalalamika sana, watu wananuka midomo, wanafanyaje wanafanyaje?
Ah, jamani.
Midomo ndio hivyo, yani ujue ndio ile tunasema jumla kuoga.
Ndio.
Unajua kuna namna ya kuswaki. Kuna mtu anaswaki tu hivi amemaliza, lakini kuna namna ya kuswaki, kwa sababu unaposwaki bila kupita, kuna namna sehemu zingine lazima inakuwa inatoa harufu. Kwa hiyo watu wanavyoswaki kwanza watulie, wajue sasa napiga mswaki, wanapiga kwa namna gani.
Okay.
Sio mtu unakurupuka tu chacho chacho tayari ushamaliza, ndio vile utakuta mtu haswaki hata kwenye ulimi. Kwa hiyo ukiongea na mtu ile harufu bado itazidi kutoka. Kwa hiyo kuswaki pia kuna namna ya kuswaki.
Ew.
Ndio maana nawashauri watu, mkiona binti yako anataka kuingia kwenye ndoa, hata ule mtoto wa kiume anataka kuingia kwenye ndoa, awatafute watu wa dini, iwe msikitini iwe kanisani, wawafundishe vitu kama hivyo. Sina lazima sana kuswaki pia kuna namna ya kuswaki, sio hivi tunafanya hivi tu tumemaliza, hapana.
Na hapo kwenye mdomo hapo kwenye mdomo ni kashishi.
Ndio unakuta mtu vile anatoa uchafu.
Okay.
Lakini kama hiyo kwa bibi, basi watu wachemshe hivyo vitu wavitumie, ila wasitie vidole.
Jamani, mmesikia? Usitie vidole kule chini.
Sio afya wala kingine chochote.
Wala asitie kitu kingine. Watu wanatia mtu inajisafisha yenyewe.
Mwenyezi Mungu katuumba inajisafisha.
Ila tu kuna namna maelekezo unaweza kapewa, ndio hivyo.
Inajisafisha.
Kwa sababu mtu alimwambia mwali wangu mmoja aliwahi kunipigia simu akaniambia na hilo tatizo. Ndio kwanza limemwanza atumie nini? Nikamwambiaje hivyo, mara nyingi watu wanatumia vitu vya asili. Ukitumia vingine hata kunywa vinakusaidia. Akaambia somo, nimeingia mtandaoni nimesoma sehemu wameniambia nitumie kitunguu swaumu. Kile kitunguu swaumu akiponde ponde afu aingize huko. Jamani, akati kitunguu swaumu hata ukiweka sehemu ya kidonda, kidonda kinakuwa kikubwa, kitunguu swaumu kinachimba. Kwanza kwa nini ukubali kutia vitu?
Kitunguu saumu
Nikamwambia hiyo ni hatari, usije ukafanya hivyo.
na ile harufu yake vipi sasa?
Ndo hapo sasa.
Jamani, msiamini mitandao hiyo, vitu vingine jamani unavipima.
Mitandao mtu waulize kwanza Kwanza mwenyewe fikiria kitunguu saumu afu kiponde, wewe utakuwa binadamu utakuwa nani?
Jamani, msiingize kitu chochote sehemu yako ya kule chini. Girls, wasichana, I'm talking to you guys. Usiingize kitu chochote kule chini, hata vidole vyako usiweke.
Msingize kitu chochote.
Mungu ametuumba miili yetu inajisafisha yenyewe.
Safisha yenyewe.
Unahisi una magonjwa, dawa atakayokupa dokta akakwambia ingiza, ndio uingize.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Lakini sijui vitunguu, sijui hapana.
Si nini tangawizi, si ni hapana.
Mpaka tangawizi wana rosti.
Watu wanaambiwa, watu wanaambiwa kwanza hiyo staili iliyokuja ikawa imetrend sana mitandaoni. Oh, tia pipi, si kuna vipipi, si kuna nini nini. Jamani, hayo ni mambo tu, watu wasije wakafuata hivyo vitu.
Mpaka pipi.
Watu wasifuate kabisa eti pipi kwa sababu ina ladha kwamba ukitia huko si ndio itakuwaje. Yaani uje mimi sijaelewa.
Na kuna ile ambayo siku hizi wanaziuza, wanasema za kuongeza,
Joto.
unakuta mtu anatangaza, jamani tunaongeza joto kule chini, afu tunaongeza na ile nanili kule chini tunaongeza, ili unajiwekea tu unajinyunyuzia, haina harufu sijui haina nini.
Ute ute.
Lakini mimi naangaliaga nasema jamani, mimi sinunui. Kwa sababu mwisho wa siku ndo mtu unajua ukisha
Kwanza kama hiyo, kama hayo mambo mengine Mwenyezi Mungu ametuumba nayo tu. Ametuumba nayo tu, wewe ukaongeza joto ili iweje? Basi kuna namna ya kufanya. Kama wakitaka hivyo basi wachemshe chai ya tangawizi na asali vijiko viwili mtu anywe. Ndio hivyo vitu tunavyosema hapa tunavisema, lakini vitu vya kupeana darasani, kwa sababu unajua unavyokuwa unamfundisha binti pale, kuna chai ya mume inaitwa chai ya mume. Kila siku chumbani kwako unakuwa na kichupa kidogo chenye vikombe viwili. Kwa hiyo hiyo chai ndio inatengeneza kwa sababu ya kazi hiyo na sio kuweka vitu.
Okay. Jamani, kitaka joto kuna chai ya kuweka joto.
Kuna chai ya mume.
Acheni kuweka vitu chini. Please guys. Anyway, Somo, naona muda wetu umetutupa mkono, lakini natumaini tutaweza kuonana tena kwa kipindi kingine.
Asante sana. Amina inshallah.
Mimi ninachotaka tu sasa hivi ufanye, utataja kontakti zako, utataja mawasiliano yako kwa mtu ambaye atahitaji kukutafuta, atahitaji darasa, atahitaji ukamfundishe, ukamfunde. Utataja namba zako za simu, unapatikana wapi, and then tutaweza kufunga kipindi chetu.
Amina inshallah. Unajua siku zile nilivyotaja ile namba yangu ilinisumbua, yani watu walinisumbua sana. Ujue tunatoa namba. Mtu kama kweli ana shida ya kufundishwa, maana mashallah nilivyotoka kule kwenye kipindi changu nilipatapata watu ndio, lakini pia na wasumbufu ni wengi. Jamani, namba yangu nahitaji, lakini watu waangalie kwa ajili ya kazi, ushauri, kupiga stori kama hivyo. Kwa mfano nimehadisia chai, labda mtu atataka somo nifundishe basi chai, mimi na mtu nitamuelekeza tu, lakini wasitumie kwa njia nyingine. Namba Pia huwa na wachaji kwa lisaa.
Na hakuna cha bure lakini.
Mtu akitaka muda wangu saa zima tunakaa tunaongea, basi nitamchaji pesa yake ya saa zima inakuwaje. Mtu akitaka kuonana na mimi tukae kabisa tufundishane, basi pia kuna hela yake ya muda huo. Namba yangu ni 0653 82 87 36. Mtu akitaka kunikuta dukani kwangu ni Buguruni kwa Mnyamani, nauza habaya na nguo za watoto. Karibuni sana. Mtu akiwa na shida yoyote basi tunaweza tukafahamu. Sio kwamba ambao wako nje ya ndoa. Watu wote ambaye yuko kwenye ndoa anaona haelewi anaweza kaniuliza. Mimi nitamjibu kadiri Allah alivyonijalia.
Na aliye pia anayetaka
Na alio pia anataka kuingia kwenye ndoa pia anaweza nikamfundisha pia.
na wanaume pia anaweza wakakutafuta.
Lakini wanaume kuna sheria. Kwa sababu hii niliuliza hata kwenye sheria ya dini, naruhusiwa kumfundisha mtu ambaye yuko chini ya umri wangu.
Okay.
So aje mtu ana miaka 45, ana miaka 50 aseme hapana. Hatuwezi, kwa sababu unapofundishwa mambo ya faragha lazima muwe hivi Wawili, ehe.
Sawa sawa.
Ehe, lazima muwe hivi wawili. Kwa hiyo akiwa hivyo, sijajua wamesimamia vipi, lakini sheria ya dini hainiruhusu kumfundisha mtu alio nizidi mimi umri awe chini yangu.
Sawa sawa. Sawa sawa, tunashukuru sana Somo.
Haya, asante.
Hichi kipindi kilikuwa ni kizuri sana. I hope mmejifunza kitu na ataendelea Somo kuwepo hapa, mtaendelea kumuona tena na tena Mungu akipenda.
Asante sana.
Sisi location yetu kama mnavyojua tuko hapa Midtown Restaurant. Ni restaurant nzuri sana, ina Caribbean food. Kuna mziki hapa, kuna sessions tofauti, kuna events tofauti. Wacheki kwenye Instagram yao, Midtown Restaurant iko hapa Masaki, kwenye floor ya juu kabisa, rooftop, katika apartments za Magese. So tunawashukuru sana guys, until next time, bye bye.